Endelea katika kitabu risala hii Shahrullah Muharram, tuko kwenye ukurasa wa 36. Almasala athalitha, masala ya tatu, hal yajuzu an yusama yaumun au yaumani tatawuan, je, inajuzu kufunga siku moja au siku mbili kufunga sunna? Wa alaihi qada'u min shahri ramadhana, na huyo mfungaji ana deni anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, ana deni anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani. Je, itajuzu kufunga sunna siku moja au siku mbili? Wa hal idha sama yauma Ashura, na je, swali la pili, akifunga siku ya Ashura biniyati alqadai, kwa nia kwamba analipa bishahri Ramadhana, analipa funga aliyokuwa anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, jaza dhalika, je, itajuzu kufanya hivyo? Kwamba yeye anafunga ile siku ya Ashura, lakini nia yake ni kulipa. Watu wamefunga sunna, yeye anafunga kwamba analipa Ramadhani, inajuzu? Ajabat al-lajnatu daima lilbuhuthi al-ilmiya wa ifta'i ala hadha sual. Lajnatu daima imejibu swala hili bima yali, kama ifuatavyo. Awala, kwanza, la yasumu tatawwan wa alaihi qada, asifunge funga ya sunna wakati anadaiwa, ana deni siyami yaumin min Ramadhana, anafunga ima ya siku moja au kuendelea katika mwezi wa Ramadhani, anadaiwa Ramadhani. Kwa hivyo madamu ana deni la Ramadhani, alipe deni kwanza ndio afunge sunna. Asifunge sunna wakati ana deni la Ramadhani, bali yabda'u biqada'i siyami ma alayhi min Ramadhana, ataanza kulipa deni alilokuwa anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, thumma yasumu tatawwa, kisha ndio afunge sunna. Asifunge sunna wakati ana deni, atalipa deni kwanza, halafu ndio afunge sunna. Fahamiana, eh? Mtu ana deni asifunge sunna mpaka alipe ile deni. Kwa hivyo wale wanaofunga sita Shawwal hakikishe kwanza deni la Ramadhani amelipa kwanza, alafu ndio anafunga sunna ya sita tu Shawwal na funga nyingine. Sifunge Arafa wakati ana deni anadaiwa. Kwa hivyo mtu anajua kuna kuja Arafa, basi ajitahidi deni analodaiwa lilipe mwanzo, alafu afunge hiyo Arafa au funga nyingine. Thania, idha sama al-yawm al-ashir, akifunga funga ile ya Ashir katika mwezi wa Muharram, akifunga funga ya Ashura ile siku ya 10, walhadi ashara, akafunga na mwezi 11 min shahri Muharram, katika mwezi wa Muharram, biniyati qada'i ma alaihi, kwa nia kwamba analipa lile deni alilonalo. Kafunga mwezi 10 na 11 Muharram, lakini sio kwa nia kwamba anafunga Ashura, sababu ana deni huyu. Yeye kafunga tu siku ile, lakini kwa nia ya kwamba analipa lile deni alilonalo katika masiku min al-ayami allati aftaraha min shahr Ramadhan, anafunga katika yale masiku ambayo amekula katika mwezi wa Ramadhani. Jaza dhalika, sema hiyo inajuzu kufanya hivyo, inajuzu kwamba anafunga ile siku ya Ashura pengine 9 na 10 au 10 na 11, lakini kwa nia kwamba analipa deni alikuwa anadaiwa Ramadhani. Kwa hivyo itajuzu kufanya hivyo. Wa kana qada'u miyaumaini, kwa hivyo itakuwa kukulipa siku mbili mima alaihi liqauli salama, yani itakuwa analipa zile deni alilokuwa anadaiwa, wala haitahesabiwa kwamba kafunga Ashura, madamu ameweka nia kwamba analipa, basi itakuwa tayari ameshalipa siku mbili zile ambazo anadaiwa. Liqauli nabii salama, kauli ya Mtume salama, innamal a'malu binniyat, kwa hakika amali zote zinalipwa kwa mujibu wa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu ni kwa mujibu vile alivyonuia, ila alivyonuia ndivyo atakavyolipwa. Kwa hivyo wewe kafunga siku ile Lakini kwa nia kwamba analipa deni lake alikuwa anadaiwa Ramadhani, basi itajuzu kufanya hivyo. Lakini tufahamu kauli ya mwanzo ishatangulia, usifunge sunna mpaka ulipe deni kwanza. Kwa hivyo yeye akasubiri ile siku ya Arafa au siku ya Ashura kwamba ndio alipe ile deni, basi itajuzu kulipa deni katika siku hiyo. Lakini si kwamba unapata thawabu za Arafa na utapata thawabu kwa mujibu wa nia yako, utakuwa umelipa ile deni ulikuwa unadaiwa. Asema durusun wa ibaru makhudhatu min hadha al-yawm, darsa na mazingatio ambayo imechukuliwa katika siku hii. Siku gani? Na siku ya Ashura, kwa sababu ili somo linahusiana na Ashura. Kwa hivyo kwenye funga ya Ashura tumepata darasa gani na mazingatio gani? Ndio haya ambayo tunayataja sasa hivi. Innal mutaamil, hakika mwenye kuzingatia, fi hikamillahi, katika hikma za Allah, fi khalqihi, katika kuumba kwake Allah au katika viumbe vyake, wa tasarufihi fi kaunihi, na kuendesha mambo Allah katika ulimwengu, la yudriku, mtu ataona, atapata idhama sunani rabbania, ukubwa wa mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi wuqu'i la hadathi, katika kuyaleta mambo, fil amakini wal azmani, katika sehemu mbalimbali na nyakati na zama tofauti tofauti. Ukiangalia katika ulimwengu Allah analeta mambo tofauti tofauti. Hii ni katika hikma yake na katika uumbaji wake kwa viumbe wake. Wa tamyizuha an ghairiha, na Allah kwamba amepambanua baadhi ya mambo juu ya mengine. Wama dhalika illa lihikmati latifi, na hakuwa hayo isipokuwa kwa hikma iliyokuwa imeenda ndani mno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa mpole, alkhabiri, mwenye habari ya mambo yote, alqawi alaziz, mwenye nguvu ambaye ni mshindi. Allah subhanahu wa ta'ala hufanya mambo yake kwa hikma maalum. Wa min ad-durusi wal ibari, na katika darsa na mazingatio, almustafada, ambayo inapatikana faida, mimma waqa fi hadha shahr, katika mambo ambayo yametokea katika mwezi huu wa Muharram, ala mururi lazmani, katika kupita zama tofauti tofauti, ala sabili lijmali, kwa mambo ya ujumla, kwa njia ya ujumla, mambo yaliyopatikana ni kama yafuatayo. Ahamiyatu shukri fi huduthi sarra, umuhimu wa kushukuru pindi inapopatikana jambo la kufurahi, jambo la kufurahisha, baada dharra, baada ya madhara yaliyokuwepo. Maondoka madhara, yamekuja jambo la kufurahisha. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati huo kushukuru. Umuhimu wa kushukuru baada ya kupatikana furaha baada ya madhara. Yalipatikana madhara, yameondoka, imekuja furaha, basi unatakiwa mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasamahu Musa shukran lillah, amefunga siku hiyo ya Ashura Nabii Musa hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Amefunga hali ya kumshukuru Allah kwamba wameondokana na udhalili wafuasi wake Bani Israeli, na kaangamizwa adui wao, kaangamizwa adui wao, na wao mateso Bani Israeli yameshawaondokea kwa uwezo wa Allah. Huduthi asarra baada dharra, kupatikana furaha baada ya madhara yaliyokuwepo. Unachotakiwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faswamahu Musa, akafunga siku hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam, siku ya Ashura, shukran lillah, akafunga hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuokolewa yeye Nabii Musa na wafuasi wake na Firauni kuzamishwa. Alfaruhu binasrillah, furaha kwa nusra ya Allah, lilmu'minina, kwa waumini.
Kwamba Allah ameleta nusra, amewapa waumini. Kwa hivyo waumini wanatakiwa wafurahi. Haithu naja Allahu fihi Musa, kwa hali ambayo Allah kamwokoa mtume wake katika siku hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wa qaumahu, na akaokoa kaumu yake ambaye ni Bani Israil. Ameokoa min Firauna wa qaumihi, kutokana na Firauni na watu wake. Firauni alikuwa anawatesa watu sana, na Firauna ala fil ardi jaala ahla shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana min almufsidin. Hakika Firauni alitakabari katika ardhi, kawafanya watu wake mapote mapote, hawa anawatukuza na hawa anawadhalilisha na waua watoto wao wanaume, watoto wa kike na waacha hai. Hakika alikuwa ni katika wanaofanya ufisadi wa hali ya juu. Kwa hivyo kuangamizwa Firaun ni furaha kwa waumini kufurahia nusra hiyo ambayo Allah amewapa waumini. Nabii Musa na kaumu yake wameokolewa na Firaun na watu wake kina Hamana, majeshi yao yote wakaangamizwa. Idhamu ibadati saum, ukubwa na utukufu wa ibada ya funga. Funga ni ibada tukufu kabisa na ibada kubwa. Wama laha min manzilati adhima, na ina manzila kubwa sana, nafasi yake ni kubwa funga mbele ya Allah, inda Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli yake Allah fil hadithi al-qudsi, katika hadithi tukufu ambayo si Qur'ani wala sio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi sharif, bali hii ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamethibiti kwamba ni maneno yake aliyosema kwa njia ya ilhamu au Jibrili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema kadhaa, ambayo Allah kasema katika hadithi kudusi, kullu amali ibn adama lahu, amali zote mwanadamu anazofanya ni zake mwenyewe, illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, hiyo funga ni yangu mimi. Yani Allah anasema funga ni yake, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye nitakayelipa malipo ya funga, mimi ndiye mwenye kulipa. Kwa hivyo amali zote za mwanadamu ni zake, yani amali zote anazofanya mwanadamu anafanya kwa ajili ya Allah, lakini watu wanamuona, watu wanamshuhudia kila ibada atakayofanya wanamshuhudia. Akisali anaonekana, akitoa zaka, akitoa sadaka anaonekana, amrisha mema anaonekana, kaza mabaya anaonekana, akiunga ukoo anaonekana. Kwa hivyo amali zote za mwanadamu ni zake. Zake vipi? Manake anazifanya watu wanamuona, illa saum, isipokuwa funga. Funga ni siri, fa innahu li, hiyo funga ni yangu mimi. Maanake funga ni siri baina yangu mimi na mja wangu. Hakuna anajua kwamba fulani kafunga au hakufunga, hakuna anajua, ni yeye mwenyewe na Mola wake, ni yeye mwenyewe na Mola wake. Kwa hiyo funga ni siri, sababu anaweza akala akanywa akashiba na watu wakaona kafunga. Kwa hivyo funga ni siri baina yake yeye na Mola wake. Kwa hivyo funga, fa innahu li, funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye nitakayelipa. Sasa kuonyesha ukubwa wa funga, kwamba ibada ya funga ni kubwa sana. Kwa hivyo ni siri baina ya mja na Mola wake. Tastatiu an taakula wa tashraba mila batnik thumma takhruju tataasafu min shiddati alharri wal atash amama an-nas. Naweza ukala ukanywa shiba, alafu ukatoka mbele za watu na huku unasikitika joto, kiu kali mara hii, funga mara hii imetukaa sana, joto kali, kwamba ameshakula. Kwa hivyo ni siri kati ya mja na Mola wake. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Kwa hivyo huo ni kuonyesha ukubwa wa funga ilivyo, kwamba ni ibada kubwa sana mpaka Allah akaihusisha akasema funga ni yangu mimi. Ayamu dhalimina wa in talat, Masiku ya watu wa madhalim japokuwa yaterefuka, ataishi muda mrefu. Fa inna al-aqibata wa nusra, hakika mwisho mwema na nusra lilmu'minina, ni kwa waumini. Walakin la budda min at-tamhisi wal-ibtila, lakini hapana budi yapitie kujaribiwa, watu wajaribiwe na wapewe mitihani. Lakini kawaida ni hiyo kwamba madhalim hata wakiishi kwa muda mrefu watapata hapo hapo duniani wataishi, lakini mwisho mwema aurudi kwao. Mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Inna al-aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema utawathibitikia wacha Mungu. Kwa hivyo mwisho mwema ni kwa waumini, mwisho mwema ni kwa waumini, na dhulma madhalimu hawatodumu wao kupata nusra, wataishi hata muda kama ni mrefu, lakini mwisho mwema haurudi kwao, mwisho mwema utarudi kwa waumini. Kwa hivyo watu wasubiri tu, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Baada ya dhiki ni faraja. Baada ya dhiki ni faraja, watapata tu faraja baada ya dhiki waliokuwa nayo, lakini inachotakiwa ni kusubiri. Walakin la budda min at-tamhisi wal ibtila, watu wajaribiwe, pewe mitihani ili yajulikane mkweli kutokana na muongo, na yule ambaye kweli atasubiri. Hasiba nnasu yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wanadhani wataachwa tu bure bure kwa kusema kwao tumeamini, kwamba wasipewe mitihani. Haiwezekani, lazima wapewe mitihani, wajaribiwe. Qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Allah amewajaribu wale waliopita kabla yetu, wakajulikana. Allah akawajulisha kwa watu wale walio wa kweli kabisa na wale waongo, watu wote wakawajua hawa ni wa kweli na hawa ni waongo. Quwwatul imani, kubwa wa imani, quwwatul imani, nguvu ya imani, wa imqihi, na kina chake, walhirsi ala tarsikhihi, na kuwa na hirs katika kufanya tarsikhihi, katika kulifanya iwe thabiti hiyo imani, kuifanya iwe thabiti, wa tanshiati alajyali alaihi, na kulea vizazi juu ya hiyo imani, wa tanshiati alajyali alaihi, na kulea vizazi juu ya hiyo imani, fi mujtamai sahaba, katika mkusanyiko wa masahaba katika maisha yao, radhiallahu anhum, Allah waridhie. Dhahara dhalika, na hilo limedhihiri, fi ta'widi abnaihim, katika kuwazoesha watoto wao, ala siyami min sigharihim, katika kufunga toke walipokuwa wadogo. Toke wadogo wanapandikizwa na wazazi wao imani ipate kuota mizizi toke udogo wao, na vile vile kuwashughulisha kwa michezo, wa ilhaihim bilabi, na kuwashughulisha kwa michezo, hata yatimu yaumahum, mpaka waikamilishe siku yao kamili kama wamefunga. Tumeona hayo katika darasa iliyopita. Wanafungishwa watoto wadogo, lia ataka chakula, anapewa kitu ambacho kimetengenezwa kwa sufi, anapewa, anachezea mpaka siku ile inapita, jua linazama, wazazi wao wanafutari na ndio anakula. Hii ni kupandikizwa imani yote mizizi katika tokea udogo wao. Kwani mtoto unapomzoesha katika mambo haya ya kheri, ndio anazoea na kile kitu anakuwa hakisahau. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamfundisha Abdullah ibn Abbas tokea ni mdogo kabisa, anamfundisha na akaifundisha hivyo hivyo masahaba wengine wadogo kabisa, kuwafundisha ya ghulami samillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula chakula ambacho kiko mbele yako. Nafundishwa watoto wadogo kabisa wanafundishwa, na Mtume anamfundisha Abdullah ibn Abbas toka ni mdogo.
Anamfundisha idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Anamfundisha tauhidi tokea mdogo kabisa. Kwa hivyo na hapa wanafundishwa masahaba, wanafundisha watoto wao kuzoea jambo la imani, kuzoea jambo la kufunga tokea wakiwa ni wadogo, ili imani ipate kuota mizizi katika vifua vyao. Alhirsu ala tarsikhi almabda'i alshar'i, kujitahidi katika kuimarisha misingi ya kisheria ya Kiislamu. Alhirsu ala tarsikhi almabda'i alshar'i, kujitahidi kuimarisha misingi ya kisheria ya Kiislamu. Fi mukhalafati ahli alkitabi, katika kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara, katika kwenda kinyume na ahli alkitabi. Wadhalika, na hayo yamekuwa inama hama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, pale mtume alipoazimia bisiyami tasi, kwa kufunga mwezi 9 vile vile. Anafunga 10 alafu akaazimia kwamba nitafunga na 9. Ni kitu gani? Kwamba tunatakiwa tuende kinyume na Mayahudi. Biqaulihi, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la in baqitu ila qabili, kama nitabakia katika mwaka ujao sijafa, la asumanna tasi, nitafunga na mwezi 9, nitafunga 10 na 9. Kibakia mpaka mwakani, Allah akitujalia kuwa hai, basi nitafunga na siku ya 9, mwezi 9 nitafunga. La in baqitu ila qabili la asumanna tasi, iwa nitabakia mpaka mwaka ujao, basi nitafunga mwezi 9 vile vile. Hirsu nabii sallallahu ala nafi ummatihi, kuwa na pupa Mtume sallallahu juu ya mambo ya manufaa katika umati wake yanayowanufaisha. Haithu sharaa lahum amalan yasira, kama Mtume sallallahu amewekea sheria Waislamu matendo ambayo ni mepesi, matendo ambayo ni mepesi, biujurin mudhaafa adhima, kwa ujira ambao ni wenye kuongezwa thawabu, ambao ni ujira mkubwa anapata kwa matendo madogo. Fasiyami yaumin, kwa hivyo funga ya siku moja tu, yukafiru Allahu bihi sanatan kamila, Allah husamehe madhambi ya mwaka mzima kamili. Funga ya siku moja, masaa yanavyokwenda, jua alfajiri imepambazuka mpaka jua linazama, hiyo siku moja tu hiyo ambayo haikamiliki kamili, basi inasamehewa mtu madhambi ya mwaka mzima. Yaani matendo mepesi, lakini ujira ni mkubwa sana. Hivyo hirsu nabii ala nafi ummatihi, pupa la Mtume salama juu ya manufaa, mambo yanayoletea manufaa umati wake. Haithu sharaa lahum amalan yasira, kwamba Mtume salama amewekea katika mambo ya sheria umati wake matendo mepesi, uzuri mudhaafa adhima, kwa ujira ambao ni wenye kuongezwa thawabu zake, ujira mkubwa kabisa. Wasiyami yaumi, funga ya siku moja, yukafiru Allahu bihi sanatan kamila, Allah husamehe dhambi ya mwaka mzima kamili. Kama tulivyoona kwamba funga ya Ashura nasamehewa dhambi za mwaka mzima. Surati istijabati sahaba, ule haraka ya kuitikia masahaba wito. Masahaba kwamba ni wenye haraka kuitikia wito au kuitikia liawamiri Rasuli sallallahu amri za Mtume, kwamba masahaba walikuwa kwa haraka kabisa bila kusita wanaitikia amri za Mtume sallallahu anapoamrisha. Bisuyami, kwa kutekeleza funga, liman lam yaakul, kwa yule aliyekuwa hajala, kama walivyosema yule aliyekuwa hajala afunge. Wa imsaka, na kujizuia, an akli, wasile tena, liman akala fi yaumi ashura, kwa yule ambaye kaamka kala yaumu ashura, sehemu iliyobaki ajizuie asile, kama mwanzo alivyoamrisha. Tuliona pale kwamba Mtume amesema yule ambaye ameamka kala basi anatakiwa ajizuie hapo palipobaki, asiendelee kula, kuitukuza siku ile ya Ashura. Na yule ambaye ameamka hajala ndio afunge, hata kama hajatia nia usiku, lakini funga sunna, basi afunge muda huu. Na moja kwa moja masahaba wametekeleza amri hiyo, tena kwa haraka, sur'atu istijabati sahaba, ule haraka kabisa ya kuitikia wito masahaba radhiallahu anhum, Allah awaridhie, liawamiri rasulillah sallallahu, kutekeleza amri ya Mtume sallallahu, bisiyami, kwa kutekeleza funga, liman lam yaakul, kwa yule alikuwa hajala, haraka anatekeleza hiyo amri. Wa imsak, na kujizuia, anil akli, waache kula, liman akala fi yaumi Ashura, kwa yule ambaye kaamka kala siku ya Ashura, basi ajizuie asile. Kwa hivyo akawa tayari haraka haraka kujizuia hawali. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Kitaji tunasema radhiallahu anhum, sababu haraka haraka walitekeleza amri bila kuleta tawili. Itakuwaje sisi tushakula sasa hivi? Anaambiwa jizuie, wanasema tunajizuia. Fadlullahi wa minnatihi, fadhila za Allah na hisani zake, la tuaddu wala tuhswa, hazihesabiki. Fadhila za Allah na hisani zake ni nyingi kwa wanadamu, hazihesabiki. Faman farrata tiwala al-am, basi yule ambaye anayetenda makosa, faman farrata tiwala al-am, basi yule ambaye anayetenda makosa kupita kiasi, anayetenda makosa, farata ni kutenda makosa kupita kiasi. Yule anayetenda makosa kupita kiasi, tiwala al-ami, kwa mwaka mzima, tiwala al-ami, kwa mwaka mzima, wasawafa, tena akachelewesha kuleta toba, wasawafa, akachelewesha kuleta toba, wadhalama nafsahu, akadhulumu nafsi yake, fala yuhrim nafsahu, asiiharamishe nafsi yake, fala yuhrim nafsahu, asiiharamishe nafsi yake, ihtinami hadhihi alfursa, kuitumia vizuri fursa hii, ihtinami hadhihi alfursa, asiiharamishe nafsi yake kuitumia vizuri fursa hii, walminhati rabbania, na zawadi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itumie vizuri, afunge Ashura. Ndio maana yake fursa wenyewe ni hiyo, kufunga Ashura, kwa sababu kama kadhulumu, kafanya kadha, kachelewa kuleta toba kwa mwaka huo, akifunga hiyo siku tu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe dhambi zake, anasamehe dhambi zake. Kwa hivyo mtu yani, ambayo tumesema siku zote ni yale madhambi madogo madogo, makubwa tena anasamehewa hasa na toba. Kwa hivyo waitumie fursa hii, yule aliyechupa mipaka kadhulumu nafsi yake, kachelewa kuleta toba, basi asiipoteze, itumie vizuri fursa hii na zawadi hii inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afunge, kwani hiyo funga itamsamehe dhambi zake. Umirna bil iqtidai, tumeamrishwa sisi kuwafuata bi khiyari lkhalqi, viumbe waliokuwa bora kabisa tuwafuate. Wa humul anbiya, nao ni manabii, ndio viumbe bora kuliko wote. Tumeambiwa sisi tuwafuate manabii alladhina hadahumullah, ambao Allah kawaongoa. Manabii Allah wote kawaongoa, kwa sababu Allahu a'lam haithu yaj'alu risalati, Allah anajua wapi pa kuweka utume wake. Mtume anawekwa kwamba yeye ni nabii, mtume hafanyi makosa yale ambayo yanatoka, ambayo yanaondosha murua, hafanyi makosa. Kwa ni makosa ya kibinadamu tu madogo madogo, lakini hafanyi kosa kubwa. Kwa hivyo tumeambiwa sisi tuwafuate hawa kwa sababu wao ndio viumbe bora kabisa. Umirna bil iqtidai bihim, tumeamrishwa sisi tuwafuate manabii, kama qala subhana, kama Allah alivyosema, ulaika alladhina hada Allahu, hao ni wale ambao Allah kawaongoa. Ulaika alladhina hada Allahu, hao ni wale ambao Allah kawaongoa. Fabihudahu muqtadi, basi fata uongofu wao. Fabihudahu muqtadi, hao ni ambao Allah amewaongoa, basi fata uongozi wao.
Bihudahu muqtadi, basi fata uongozi wao, sababu wameongozwa wao, fuata uongozi wao. Al-An'am aya 90. Wa annama hazuhu, na hakika hayo walioyapata hao manabii, min alfadli, walioyapata katika fadhila, inama huwa bisababi sidqi ma Allah, umeyapata kwa sababu ya ule ukweli wao pamoja na Allah, ukweli wao mbele ya Allah, sababu ya ukweli wao mbele ya Allah, wa sabri ala taati, na subira waliokuwa nayo katika kuvumilia katika kumtii Allah, wa maqduratihi, na mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepata kwa ajili ya kumtii yeye Allah na mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annama yaqtadi bihim, na kwamba kila yule atakayefuata mitume, la budda min almusabara wal mujahada, hapana budi asubiri, sababu wao wamepata malipo hayo makubwa kwa subira yao. Kwa hivyo naye asubiri na apigane vizuri kabisa katika nafsi yake, awe ni mujahada, ajitahidi katika kupigana na nafsi yake, atayapata kama aliyopata mitume. Mitume ameambiwa maneno wakasubiri, na wewe usubiri. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik, hakuna unaoambiwa wewe isipokuwa umeshaambiwa mitume kabla yako. Yale yote unaoambiwa wewe basi mitume nao washaambiwa. Sijui mchawi, mwenda wazimu, yufariqu baina almar'i wa zawji, anafarikisha huyu, watu walikuwa wanapatana hawapatani tena baada ya kuja yeye. Yote ameambiwa hayo. Mtume salama anaambiwa subiri, mitume wote na wameambiwa kama alioambiwa yeye. Haya, sasa haya baada ya darasa hii tumesema inafuata ni masuala. Masuala haya yanakuja kutokana na hayo masomo ambayo mmeyasoma.